Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tunakushukuru Mungu mwenye wingi wa neema na huruma. Neema yako ituwezeshayo ina nguvu. Ina nguvu ya ajabu katikati ya maisha yetu. Katikati ya furaha hii ya siku hii ya Jubilee, tunaomba ukatulishe tena, ukatubariki na kutufundisha katika wingi wa huruma na fadhili zako. Amen.
Now you have the text for the sermon at first in German. It's in St. Luke, chapter 14, from the verse 15.
Ninataka nisome neno la Mungu sasa kutoka Injili ya Luka sura ya 14 kuanzia mstari wa 15. Na nitasoma kwanza kwa Kijerumani na baadaye mchungaji Mrema atasoma kwa Kiswahili.
Als aber einer das hörte, der mit zu Tische saß, sprach er zu Jesus: Selig ist, der das Brot isst im Reiche Gottes. Er aber sprach zu ihm, es war ein Mensch, der machte ein großes Abendmahl und lud viele dazu ein. Und er sandte seinen Knecht aus, zur Stunde des Abendmahls den Geladenen zu sagen: Kommt, denn es ist alles bereit. Und sie fingen an, alle nacheinander sich zu entschuldigen. Der Erste sprach zu ihm: Ich habe einen Acker gekauft Und muss hinausgehen und ihn besehen. Ich bitte dich, entschuldige mich. Und der zweite sprach: Ich habe 5 Gespanne Ochsen gekauft und ich gehe jetzt hin, sie zu besehen. Ich bitte dich, entschuldige mich. Und der dritte sprach: Ich habe eine Frau genommen, darum kann ich nicht kommen. Und der Knecht kam zurück und sagte das seinem Herrn. Da wurde der Hausherr zornig und sprach zu seinem Knecht: Geh schnell hinaus auf die Straßen und Gassen der Stadt und führe die Armen, Verkrüppelten, Blinden und Lahmen herein. Und der Knecht sprach: Herr, es ist geschehen, was du befohlen hast. Es ist aber noch Raum da. Und der Herr sprach zu dem Knecht: Geh hinaus auf die Landstraßen und an die Zäune und nötige sie hereinzukommen, dass mein Haus voll werde. Denn ich sage euch, dass keiner der Männer, die eingeladen waren, mein Abendmahl schmecken wird. Amen.
Luka 14:15 mpaka 24. Nasoma katika jina la Bwana. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke, na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Amen.
Praise the Lord. Dear sisters and brothers in Christ,
Wapendwa kaka na dada katika Kristo,
this is a Bible text for this Sunday in the German Lutheran Church.
andiko ambalo tumelisoma ni andiko lililosomwa majira haya katika kanisa la Ujerumani.
Pastor Christoph Gruno and I will speak about this parable, and we invite you to go with us,
Mimi pamoja na Pastor Bruno tutatafakari andiko hili na napenda kuwaalika ninyi tuweze kushirikiana pamoja,
also in your mind and your emotions.
lakini pia katika akili zenu, lakini katika hisia zenu pia.
I am very thankful for our common time in this July here in the partnership,
Ninayo furaha kubwa katika kipindi hiki cha Julai na katika uhusiano wetu,
and also for our partnership since 55 years.
na pia kwa ajili ya uhusiano wetu miaka 55 iliyopita,
Also for your extraordinary hospitality and your love.
lakini pia kwa ukarimu wenu na upendo wenu ambao ni mkubwa sana.
Asante sana.
Piga makofi, asante sana.
Jesus speaks in this parable about a community at a table, a huge table with friends.
Katika mfano huu Yesu anazungumza habari ya meza kubwa ya jumuiya ya ushirika mtakatifu.
He describes this experience
Anaelezea jambo hili
in a parable about God's kingdom.
katika njia ya mfano kuhusu ufalme wa Mungu.
This begins, so Jesus says,
Hili linaanza kwa jinsi ambavyo Yesu alisema
already now. Already now. It begins, God's kingdom begins now.
na kwamba ufalme wa Mungu unaanza sasa,
And it also a vision for the eternal time
lakini pia itaendelea mpaka wakati ule wa ukamilifu, uzima wa milele,
as on earth in between us.
ambayo kama itakavyokuwa katika ulimwengu na katikati yetu.
And he says it begins where we send our view on these who suffer and are discriminated.
Anasema inaanza, jambo hili linaanza katikati yetu,
Who suffer. Mm-hmm. Suffer.
katika kipindi cha mateso na kipindi cha kutengwa,
Those people who are poor, sick,
kati ya watu ambao ni maskini, kati ya watu ambao ni wagonjwa,
handicapped,
watu wenye ulemavu
or quite different,
na watu wenye hali tofauti mbalimbali,
and those who has no work.
na wale ambao pia hawana kazi.
Sick and handicapped people at Jesus' lifetime were not anymore part of the community.
Watu wagonjwa na watu wenye ulemavu hawakuwa wanashirikishwa mambo katika jamii.
They had to beggar
Walikuwa ni watu ambao ni ombaomba,
to survive, and they lived out in outside places, very, very simple.
waliishi maisha ya kimaskini na maisha ya kuombaomba ili waweze kuishi.
People believed that handicaps and sickness were a punishment from God.
Watu waliamini kwamba watu wagonjwa, watu ambao ni walemavu, watu ambao ni maskini, hii ilikuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu.
But Jesus says, don't segregate them. They are like you.
Lakini Yesu akawaambia, msiwabague, maana hawa ni sawa kabisa na ninyi.
Children of God with their own dignity.
Hawa ni watoto wa Mungu wakiwa na heshima yao kamili.
They should be accepted in the community,
Wanapaswa kukubalika katika jamii,
and also they are loved and blessed by God.
na ni watu ambao wamebarikiwa na ni watu ambao wana uwezo mbalimbali.
Jesus' friends knew that it is a great pleasure to have a big party and a good dinner together.
Marafiki wa Yesu walijua ni jambo zuri kuwa na sherehe ya jioni ya pamoja ya kushangilia yenye nderemo mbalimbali,
And also all the people who came to hear and to see Jesus and to be together with him and to be blessed by him.
na hata watu wengine waliokusanyika kufika kumwona Yesu ili Yesu aweze kuwabariki katika kusanyiko lile.
But also some people knew exactly what it meant not to be invited.
Na wengine pia walijua ina maana gani hasa kama hujaalikwa kwenye sherehe.
And so I understand this text as a call for us.
Na elewa andiko hili kama wito kwetu
Look who is segregated and is not invited in our community.
kuangalia watu wale ambao wametengwa na ambao hawajashirikishwa katika jamii zetu.
Who stands outside and looks for work and can only dream of a huge party.
Wale watu ambao wamesimama kwa nje na wanatamani na wao kuwa sehemu ya hiyo sherehe kubwa ama kupata sehemu katika kusanyiko hilo,
Who would love to be inside, but he or she is not even seen from others.
ambao wangetamani kuwepo ndani kwenye kusanyiko hilo, ambao hata hakuna mtu amewaona, wako nje, wamefungiwa nje katika eneo hilo ambalo watu wengine wamekusanyika.
Look who is breaking down under the weight of daily life and goes in a form of a curve.
Hapa tunaangalia jinsi ambavyo maisha yetu ya kila siku katika maeneo ambayo ni kama maeneo ya shambani, ya maeneo ya watu ambao ni maskini.
Look who is not able to get up Because he or her is paralyzed because of fear.
Kumtazama mtu ambaye ni mgonjwa tena ameparalyze, hawezi kuinuka wala hana usaidizi wowote.
So I understand Jesus in this text.
Kwa hiyo tumuelewe Yesu katika andiko hili.
Yes, we should look on people in this way.
Tunapaswa kuwaangalia watu katika hali hii.
Dear sisters and brothers, I believe God keeps us in His hand and also the whole world.
Wapendwa kaka na dada, ninaamini ya kwamba Mungu ataendelea kutushika katika mikono yake, na sio tu hapa, lakini atatushika kwenye ulimwengu mzima.
Let's hear for more in this text.
Hebu tusikilize zaidi katika andiko hili hili ambalo tumelisoma.
In this story from the big invitation, we read about real different persons.
Katika habari hii ambayo tumesoma, tumezungumza habari za kweli za watu wa aina tofauti tofauti.
At first, there is the man who invited a lot of his friends.
Mara ya kwanza mtu amealika marafiki zake wengi.
I can imagine the anticipation, the joy before, how he prepared all things, how he wanted to get sure that they don't forget.
Ninaweza kufikiria jinsi ambavyo huyu mwandaaji wa sherehe alivyokuwa na shauku kubwa alipokuwa anafanya maandalizi na akitegemea kwamba marafiki zake wengi wa heshima watakuja kwenye ile sherehe.
And then how his feeling changed into disappointment and he got angry.
Na alipokuja sasa baada ya sherehe kukamilika, alafu wale ambao aliwatarajia hawakuja,
Because they are his friends, they don't want to come, they don't want to follow his invitation.
kwa sababu marafiki zake aliotegemea hawakukubali ule mwaliko wake.
But if I look in the text, they have good reasons.
Lakini ninaposoma maandiko ninaona wote wana sababu nzuri, wale ambao wamekataa kuja kwenye sherehe.
They had to look for their fields, for their animals, for their families, and answered, no time, we cannot come.
Wanasema tuna sababu za msingi. Huyu anasema nimeinua ng'ombe la kuwajaribu, mwingine nimeoa mke, mwingine na shughuli hii. Wote wanasema hatuna nafasi, hatuwezi kuja.
But the man who had invited doesn't stay in his frustration.
Lakini yule aliyewaita hakubaki katika hali ile.
He invited again, but now other people.
Baada ya kuona wale walioalika wamekataa, basi amekasirika kweli, lakini hakukata tamaa, akawaalika watu wengine,
People which are not invited normally.
watu ambao hawakualikwa pale mwanzoni kwa katika hali ya kawaida,
Sick and handicapped people and people from far,
watu ambao wengine ni walemavu, wengine ni wagonjwa, wengine wametoka mbali, wengine wametoka barabarani,
from the roads and from the country lanes.
lakini wengine wametoka huko vijijini.
And his house was full, and the joy returned back to this house.
Cha kufurahisha, ile nyumba, ule ukumbi wa sherehe ukajaa, kwa hiyo furaha yake ikaongezeka.
But if I look for the other people,
Lakini napoangalia watu wengine,
I have some questions.
ninayo maswali.
What about the servants which prepared?
Vipi kuhusu wale waliokuwa ile kamati ya maandalizi? Anafikiria wale kamati ya maandalizi kina Shilato, hivi mnajisikiaje? Mmealika watu alafu hawakuja.
What about the messengers who went out to invite several times?
Lakini vipi wale waliotumwa mara kwa mara njiani, hebu nenda mkaangalia wageni wangu, alafu wakafika mara kadhaa, alafu hawakuwaona wale ambao wamealikwa.
Did they take part at the joy?
Mnafikiri walifanya hivyo wakiwa na furaha?
Did they take part at the disappointment of their Lord?
Je, mnafikiri kwamba nao walikata tamaa kama vile Bwana wao alivyokata tamaa?
And also at the joy of the feast again?
Lakini ile furaha mpya sasa.
And what about the later guests?
Lakini vipi kuhusu wale wageni wadogo wadogo walioalikwa?
They didn't thought to be invited to such a party.
Hawakuchagua kualikwa kwenye sherehe kama ile.
How were they surprised?
Walipata mshangao kwa kweli, maana ni mwaliko ambao hawakutegemea.
How was their life changed in this new community?
Hivi unafikiri maisha yao yalibadilishwa namna gani katika hii jumuiya mpya ambayo hawakutegemea kuingia?
Of course, you know, the story is a parable of Jesus about the coming kingdom of the Lord.
Lakini mnajua ya kwamba huu mfano ni mfano wa Yesu wa kuja kwa ufalme wa Mungu.
And when I read this story, I ask myself,
Na ninaposoma andiko hili ninajiuliza mimi mwenyewe,
where is my place in this story?
nafasi yangu mimi ni ipi katika habari hii?
Do I feel more near to the messengers which bring out the gospel to the people?
Je, mimi ninajisikia kama niko karibu na waliotumwa ama
I remember how important this is.
ninakumbuka umuhimu wa mistari hii?
Here in our visit, I remember famous messengers which were here.
Ninakumbuka katika safari hii jinsi ambavyo kuna watu walitumwa.
Last days, we were guided to Kidia, where Bruno Gutmann started his mission.
Tulivyofika hapa kuna watu walituchukua mpaka Kidia, mahali ambapo Bruno Gutmann alipoanzisha huduma ya Injili pale Kidia,
We heard how this message came to a lot of the people.
na tukagundua jinsi ambavyo habari hii ilivyoleta mwanga kwa watu.
And now when we went through the area, we saw a lot of parishes, 8 main parishes and a lot of sub-parishes, how his seed was increased.
Fikiri wamisionari Bruno Gutmann na wenzake pale Kidia, ushirika mmoja jimbo la Kilimanjaro Kati, na baada ya hapo mbegu ile ikaenea. Sasa hivi katika jimbo letu tuna sharika 43 kutoka ushirika mmoja unaoitwa Kidia. Simpigie Bwana makofi kama mmeelewa. Maana ile mbegu moja tu iliyotoka Kidia ikaota ikaenea mahali pote mpaka tukapata injili kwetu huku.
I see there is a lot of people, they are believed now in this area. But now is the question to bring the gospel to the next generation, to the youth.
Sasa watu wanaomwamini Mungu ni wengi katika eneo hili. Sasa tuna kazi kubwa ya kumhubiri Kristo kwa vijana ili wamjue Kristo zaidi.
But to be a messenger, it means also to bring offerings of time, of power, of a part of their own life.
Kuwa mtu anayetumwa mpeleka injili ni pamoja na kutoa nguvu zako, kutoa muda wako, kutoa fedha, kutoa vitu mbalimbali, ni kujitoa ili watu wengine wapate kumjua nani? Yesu.
Am I a messenger, or feel I like a guest who is invited?
Hivi mimi ni sawa na mtu aliyetumwa ama ni mtu ambaye ana hofu? Je, ni mtu ambaye anawaza kwamba mimi sijaalikwa, anauoga kwamba mimi nitaingiaje kwenye kundi hilo kwa sababu sijaalikwa?
Do I enjoy to come, or I have so many reasons to say no?
Je, nina furaha ninapoalikwa ama nina visingizio mbalimbali vya kutokufika katika mwaliko huo?
No time, too busy,
Sina muda, nina kazi nyingi,
so many other things they are in my mind.
kuna vitu vingi hivi kwenye akili yangu na mawazo mengi.
When I think about this, how is it with the messengers?
Ninapofikiri jambo hili, hivi hawa wanaotumwa hali ikoje kweli?
Are they too busy too, that they cannot take part at the party?
Je, wako busy sana, yani wana kazi nyingi sana, maana kamati ya maandalizi inaandaa sherehe, yuko busy jikoni na kwenye kuunda ukumbi. Je, wako wanachukua nafasi yao katika sherehe ama wao wanawaandalia tu wengine?
I saw here a lot of messengers, evangelists, pastors, parish workers, and engaged members.
Ninawaona wengi hapa ambao wametumwa. Ninaona wainjilisti, naona wachungaji, naona parish workers na wengine wazee wa kanisa, kamati mbalimbali, wote wamehusishwa katika shughuli hii ya kupeleka habari.
And I surprised about a lot of activities.
Na nashangaa kweli kwamba kuna shughuli nyingi.
But now I speak as a pastor to colleagues.
Na sasa hivi nazungumza kama mchungaji.
Are we, like messengers, too busy that we miss out the party for ourselves?
Sisi wachungaji mpo hapo, mnasikia wachungaji. Bwana asifiwe wachungaji. Sisi kama wachungaji tunaulizwa, je, sisi na sisi tuko busy kuandalia sherehe, lakini sisi hatushiriki hiyo sherehe.
There is a big invitation to the kingdom of God.
Tukumbuke kuna mwaliko mkubwa kwa ufalme wa Mungu. Hata sisi wachungaji tunaalikwa kwenye ufalme wa Mungu.
Let us look at this great invitation and come ourselves.
Tuangalie mwaliko huu mkubwa na sisi wenyewe tuje kwenye huu mwaliko.
Where we are from Europe or from Africa, from different cultures and different experiences.
Haijalishi tuko wapi, ikiwa tuko Ulaya, ikiwa tuko Afrika, ama tuko katika tamaduni mbalimbali, mahali popote, kwa uzoefu wowote, tujue wote tunaalikwa kwenye sherehe hii kubwa.
I think the big feast with the Lord, to be with Him in undisturbed proximity, this is our destination.
Tukumbuke ya kwamba sisi wote mwaliko wetu ambao tumepewa si tu hapa, lakini tunaangalia kwenye ile sherehe kubwa ambayo tunaielekea kule mwisho katika ufalme wa Mungu.
But this is not only in future.
Hii sio kwa ajili ya baadaye tu.
On the way, we can celebrate this invitation already.
Tuna njia ambayo tunaweza kuendelea kusherehekea sherehe hii sasa hivi.
When we meet as Christians, when we come together in the partnership for a long time, 55 years as brothers and sisters in Christ.
Kama tunavyokutana katika ibada zetu, kama tunavyoshiriki mambo mbalimbali ya kanisa, lakini sasa leo tunapokutana pamoja kusherehekea miaka 55 ya uhusiano
I think,
wa eneo letu na Ujerumani kama kaka na dada.
yes, we can celebrate.
Ndio nafikiri tunaweza kusherehekea,
This can give us joy through our different ways.
na hii inaweza kutupa furaha katika njia mbalimbali,
This community can make us strong for a long distance in sometimes hard ways.
na hii ushirika wetu, jumuiya yetu inaweza kuwa imara zaidi na kwa miaka mingi zaidi katika hali, hata kama katika hali ngumu ya maisha.
We know one another. And I think this is the reason of our coming to you.
Tunajuana sisi kwa sisi, na hii ndio sababu tumekuja kwenu.
In the partnership, we can understand in a better way.
Na katika uhusiano tunaweza kuelewa katika njia bora zaidi.
We can share our experiences and we can help us together.
Tunaweza kushirikiana uzoefu wetu mbalimbali na kushirikiana mambo mbalimbali pamoja.
We are all invited.
Sisi wote tumealikwa
And the Lord is waiting for us.
na Yesu anatusubiri,
In this way, let's stay together.
na kwa njia hii tuendelee kuwa pamoja.
Amen.
Amen.